Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally bado yupo kwenye nafasi ya kuzunguka kwenye baadhi ya vituo vya habari, na kama sio kuzunguka basi kuna nyakati anapigiwa simu kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo maalum, kuzungumza kuhusiana na Simba, wachezaji na yanayoendelea ndani ya klabu ya Simba. Sasa kwa mujibu wa mazungumzo ya Ahmed Ally ambaye ameyazungumza kwenye chombo kimoja cha habari, amethibitisha kwamba wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, kupitia kwa mwalimu wa klabu hiyo Zoran Maki, wapo kwenye utaratibu wa kuongeza wachezaji wengine zaidi katika dirisha hili kubwa la usajili wa kimataifa. Anasema kwa niaba ya mwalimu Zoran Maki ni kwamba hajaridhishwa na viungo wote wakabaji, kwa hiyo anahitaji kuweza kuongeza professional players mmoja katika eneo la ukabaji. Kwenye eneo la ukabaji kwa Simba yupo Victor Akpan pamoja na Jonas Gerard Mkude katika ile eneo ambapo watu wengi zaidi wanafurahi kuona hapo, pamoja na kwamba Tadeo Lwanga ameondoshwa katika kikosi hicho. Sasa kwa mujibu wa Ahmed Ally ni kwamba Simba Sports Club baada ya kukamilisha dili ya Okwa bado inatajwa kuwa inaongoza katika kuingia kuweka minong'ono ya kuongeza idadi ya wachezaji wawili kwenye dirisha hili, wachezaji wa kigeni. Wakiongea kama ikitokea wachezaji wakiongeza wachezaji wawili, maana yake mmoja anatakiwa kupungua kwenye timu ili wabaki wachezaji 12 wale wa kimataifa, kwa mujibu wa sheria na kanuni ambayo tunafahamu ipo, ambayo inaongoza soka letu la Tanzania, si ndio? So tunafahamu kwamba Meddie Kagere, Chris Kope Mutshimba Mugalu pamoja na Engineer Tadeo Lwanga wao wameondoshwa kwa sababu ya kuacha ile namba ya wachezaji wa kigeni ambao wanatakiwa wafiti. Kwa taarifa nilizonazo ni kwamba japokuwa sio rasmi, lakini ili taarifa iwe rasmi huwa inaanzia katika eneo ambalo sio rasmi na mwisho wa siku inaingia kwenye mazingira ya kurasimishwa na inapewa ithibati ya urasmi. Ni kwamba Simba imepanga kumuuza Pape Ousmane Sakho kwa mujibu wa taarifa ambayo inatajwa kutokea katika vyanzo vya ndani kabisa vya klabu ya soka ya Simba, na ndio maana Ahmed Ally amekuwa na nguvu kubwa ya kusema kwamba Simba Sports Club baada ya Okwa bado inatajwa kuongeza wachezaji wawili wengine kwenye dirisha hili hili la usajili, yani wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo kama wanaongeza ama wakiongezwa au wakiongezewa wachezaji wawili, maana yake mmoja anatakiwa kupungua kwenye timu iliyobaki 12. Sadio Kanouté, by the way, hatujui yuko wapi mpaka sasa hivi, si ndio? Pamoja na kwamba mara ya mwisho Ahmed alizungumza akasema Sadio Kanouté alikuwa anapambania passport yake kule nchini kwao Mali, lakini mpaka sasa hivi hatuelewi yuko wapi Sadio Kanouté. Japokuwa tarehe 28 alitoa taarifa kuhusu Sadio kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini hatujamuona katika picha za kambi pale Misri, hatujamuona pia katika msafara wa kikosi cha wachezaji kilichorudi nchini. Lakini pia tuliambiwa tu anapambana kwa ajili ya kuweza kurekebisha passport yake kwa maana ya hati ya kusafiria. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanasubiri kuona. Lakini kwa mujibu wa taarifa ya mwisho tarehe 28 Julai, Ahmed Ally alitoa taarifa kuhusu Sadio Kanouté kupitia ukurasa wake wa Instagram na akasema kwamba angetarajiwa kujiunga na klabu ya Simba kuelekea kule nchini Misri ambako pia haikukamilika. Ndio maana mpaka leo hakuna taarifa mpya ambayo inamhusisha Sadio Kanouté. Kwa hiyo inawezekana Simba kwa na mpango wa kuachia Sadio Kanouté pamoja na Pape Ousmane Sakho kwa maana ya kuwauza ili wapate mbadala wao kuelekea katika msimu mpya.